Namtumbo tunaomba kukabidhi zawadi hii kwa watoto hao wenye mahitaji maalum.
Katika kuhakikisha watoto wa shule ya msingi Namtumbo iliyopo katika wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, kitengo cha mahitaji maalum watapata sare bora zitakazowawezesha kuwa nadhifu wakati wakiwa shuleni hapo. Chuo cha ufundi stadi VETA Namtumbo kimetoa msaada wa sare za shule kwa wanafunzi wa shule hiyo. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa chuo cha ufundi stadi VETA Namtumbo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi sare hizo, wamesema msaada huo umetolewa ili kuwasaidia watoto hao kupata mahitaji muhimu, huku akitoa wito kwa taasisi nyingine kuwasaidia wanafunzi hao wenye mahitaji maalum.
Majina naitwa Wenceslaus Kikaragirwa, ni afisa manunuzi VETA Namtumbo. Kwa hiyo nimejumuika na wenzangu hapa baada ya kuona wanafunzi wa shule ya msingi Namtumbo wana mahitaji maalum, tukaona tuandalie uniform ili waweze angalau kufarijika. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha hata taasisi nyingine za serikali au binafsi au watu binafsi ambao wamejaliwa waweze kusupport pia.
Tumeweza kuwaletea baadhi ya nguo kama sketi, shati na suruali, pia kaptura nafikiri chache.
Hapa baadhi ya viongozi wa shule ya msingi Namtumbo wanaeleza walivyopokea msaada huo kutoka chuo cha ufundi stadi VETA Namtumbo.
Jina naitwa Mwalimu Mustafa Isa Ponera, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na ufundi Namtumbo.
Watumishi stafu wa shule ya msingi Namtumbo, lakini kitengo pia, nimepokea hii zawadi kwa watoto wangu na tumefurahi sana. Asante.
Ahmed Omar Njenje. Lakini ni washukuru wa VETA ambao wenyewe wamekuja kutoa msaada huu kutuletea sisi watoto hawa. Lakini pia nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuangalia watoto ambao wanahitaji wapate elimu maalum. Elimu ni kitu cha muhimu sana kwa watoto hawa. Kama tulivyoona hapo, wengi wanajua kushona, wengine wanajua kufanya nini, wanaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo itatupelekea sisi kuonekana sasa shule yetu ikawa vizuri na watoto wetu tukaweka katika mazingira mazuri. Lakini pia ningeomba kama VETA wameweza kufanya hivi vitu ambavyo wamevileta hapa, na ningeomba jamii nyingine ambayo tayari taasisi zingine ziweze kuwaona watoto hao wenye elimu maalum ili na wenyewe tuweze kuwaweka kwenye mazingira mazuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bibiana Adam Boyanza, ni msimamizi na mkuu wa kitengo katika kitengo cha watoto wa mahitaji maalum shule ya msingi Namtumbo. Kipekee ninapenda kuwashukuru VETA kwa kuweza kufika shuleni kwetu, imetutia moyo lakini pia imeleta hamasa hata kwa jamii. Kitengo cha Namtumbo kina wanafunzi 56, 10 viziwi, mmoja asiyeona, watatu walemavu wa viungo, watatu walemavu wa viungo na akili, watatu walemavu wa usonji na 36 walemavu wa akili. Pamoja na yote lakini tuna changamoto ambazo zinatukabili sisi kama kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tuna upungufu wa matundu ya vyoo ambavyo vitawasaidia wanafunzi wetu wenye ulemavu wa viungo kujisaidia katika mazingira rafiki. Lakini pia tuna uhitaji wa maji ya uhakika ambao ni kisima. Lakini pia tuna upungufu wa viwanja vya michezo, uchache wa madawati, tuna upungufu wa walimu wa ufundi. Kama tunavyoona tuna vifaa vya ufundi lakini walimu tunao wachache au hatuna kabisa. Pia tuna upungufu wa vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo ni rai yangu kuwaita wadau mbalimbali kama walivyofanya VETA au VETA kwa sababu anahusika na ufundi kuweza kutusaidia. Kitendo hiki kimeonyesha kwamba walemavu sio hawawezi tu, wanaweza na wana nafasi kubwa katika jamii.
Noeli Kinonono ni mwanafunzi wa shule msingi Namtumbo kitengo cha mahitaji maalum. Yeye anasoma darasa la 6. Pamoja na kutoa shukrani kwa kupokea sare hizo za shule, anaiomba serikali kutatua changamoto ya upungufu wa walimu wa ufundi shuleni hapo.
Asanteni kwa zawadi zenu na Mungu awabariki. Naomba tuongeze walimu wa ufundi shuleni. Asanteni na Mungu awabariki.
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.